Tena ni kubwa watu nyinyi kuachana, amu hiyo ni sababu maovu kutendeana. Amu hiyo ni sababu waovu kutendeana.
Haisam, ina maana unanichiti?
Na kuchiti? Hivi wewe una akili sasa kweli?
Achana naye. Amechanganyikiwa na maisha. Si unajua ana kazi. Kazi kudeka tu kwa mama yake.
Kama ahadi nilikupa, visenti senti uhakika, ila ukujari ukaona bora upote. Penzi zina linatisha, nitapenya kwa dirisha, kama asali niongeze. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kubwa. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kubwa.
Muuza maji, muuza maji maji.
Hodi hodi wenyewe humu. Asante. Sasa hivi. Bwana nangu nikapita tu hapa nikawa nimeleta mzigo huu.
Ha? Ili sipanga la bonge. Aya, na wewe bonge mwenyewe yuko wapi?
Ndiyo, kwani wewe njinani yake bwana?
Mimi ndo mke wake.
Kumbe nka wake. Yaani hapa nje sijui nje nitangole au nje niendelee kucheka kama ninavicheka hivi.
Wewe, mimi sio 32, sichekele chekele. Huyo bonge yuko wapi?
Unajua kwamba nangu sikujua kwamba wako nka wake. Nikajua tu mtu tu mwingine labda mpangaji. Bonge nje bonge bwana mimi nje nikamwacha huko. Akapi nipa unani upanga bwana wewe nipitisie kukaya hapo. Nje nikaleta.
Unajua sitaki kunichanganya akili yangu. Nishavurugwa na maisha yangu, usinichanganye. Bonge yuko wapi?
Bwana yeye nje nimemwacha na demu huko kubarabara huko bwana kumabonde huko. Jakapi niambia nipeleke upanga huko kaya huko.
Ha? Umwachana nani?
Demu nje huko akavijaza hivi huku nje kuniumbala hivi nakwambia nje mpwisa huo unakininginia nyuma huko. Alafu sasa nje yule bonge nje akankumbatia hivi akanshika hivi anamfanya hivi hivi.
Hey. Uko ulipoacha unapajua?
Ukipita hapa pale kumihogo pale nje ukitalamuka tu kwa mbele kuna barabara hili. Nje nikapo wacha kunazi hivi wakaegemea nazi nje bonga kama nani hivi nje hivyo mimi naenda bwana nikakuja tu kuleta nani huo basi kwa nje hivyo uendelee hapo kujisanga ndoa wenzako wanajisanga ndoa huko.
Wewe! Wewe! Ha? Hivi bonge ananichukuliaje? Sasa leo nitamuonesha mimi nani. Na ule mbambaki, mbona leo atanenepa?
Penzi kidali nimesusiwa, paya nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi nimezamia. Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Kama
Unajua, tangu nimeuanza huu mchezo sijawahi kupata fundi hodari kama wewe. Yaani sifa zote ziende kwa huyo mwalimu wako.
Na hapo tuna haraka tu. Laiti ningekuwa free, siko na mambo mengi, ningekupa mpaka moja ungetambua.
Naona darasa la mahaba umelifaulu vizuri kweli. Yaani umenifundisha mpaka vitabu vya lugha ya kigeni. Umenipa mpaka umenipa tena.
Yeah, ni kweli siwezi kukosa elimu darasani alafu nikakosa elimu kitandani bwana.
Nini?
Uelewi au? Nipe changu nisepe.
Chako tena? Aha. Sikia, leo tulikuwa tunaonjeshana. Siku nyingine tutaifanya biashara.
Nini wewe? Toa hela, usinipotezie muda. Niko na mambo mengi.
Sikia, mimi sina hela. Sina hela kabisa. Kuna 2000 hii hapa. Kaoge ujikatae, utafanya nauli ya bodaboda.
Wewe nadhani mimi unijui vizuri. Sasa ninaenda kuoga. Nikirudi langu yote nikute. La sivyo tutaonana habaya. Utakapojua mbivu na mbichi.
Yaani anatamba yuko chumbani kwangu. Hapa ni mwendo wa kushenyenta.
Mwako lembo. Lembo. Ringa hoti kwa.
Haya mwenzetu, unaniita mimi au unamuita nani?
Sasa nimuhite nani kwani? Unajua kwamba nikaki kuona huna kitokelezea kule. Njigafula tu mapigo ya moyo njia yakaanza kupwita pwetu pwetu pwetu. Nikulo huyu mlembo gani huyu? Ama kweli bwana wewe, kusema kweli tu bwana Somo, Mungu ndiye amekupendelea, yani wewe mlembo. Yani umependeza, yani mtoto nzuri kweli, yani mashallah. Ba.
Ama kweli hii futi kamfunika futi. Na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ha! Haya mwenzetu, niambie wewe umekuja na upepo upi? Wa kusini au magharibi?
Bwana wewe, yani pepo nilikuja nayo mimi nji pepo ya mtima, yani ya kumoyo. Na pepo likuja kuntima huku nji kwa ajili ya kwako wewe. Yaani sio siri nangu nimetokea kukupenda kweli yani. Lola. Hai Lola nsigo. Yaani mtoto umejezia minyama kama ng'ombe. Ba.
Hebu nipishege huko mimi. Wewe chizi kweli wewe. Ha! Umetumwa? Leo hata kama nimeomba Mungu, mume wenyewe ndio wewe. Lazi. Uso mzito kama usiku wa balaa. Nisikize nikwambie. Wewe sio upepo, wewe ni jahannam. Na kama upepo basi ushindwe na ulegee mbwa wewe. Nyinyi ndio mnaodanganyaga wanawake nyinyi, mwisho wa siku wenda kujiongopea kwenye vioo. Kwanza ujiangalie chini mpaka juu. Unaweza kufanana na mimi wewe? Ndugu yangu, tafuta kwengine. Kama umekosea njia waulize wenyeji wako, mjinga wewe. Unamchekea nani?
Wewe unaona mimi nanchekea nani? Sinji nakuchekea wako. Yaani nje nimezama kwenye penzi zito kweli makonde nangu. Yaani wanasema hujui kwamba nangu mtima huu unapoteka kweli, lakini unashindwa kunielewa tu. Mambo madogo tu hayo. Yaani hata unakitangola tangola maneno mwenzako zinahisi kama kuzimia zimia maneno na
Sio kuzimia, kufa kabisa mbwa wewe. Shughuli imetoka wapi? Huyu vipi ananiwangia hapa?
ba mama we. Cheki mambo yale. Mambo nakimwagika mwagika hivi yanakifanya mwamwala mwamwala. Ba haki ya Mungu lazima mtoto yule mimi nimpate yule. Siwezi kumwacha mimi hata kidogo. Alafu nje naona kama ameelewa hivi. Atakuwa ameelewa yule. Kwa sababu gani? Maneno alikinifundisha babu Msambiji yale nzeli mbende yote ndio nishomwambia. Nishomwambia yote yale. Sasa atakosa kuelewa. Lazima lewe yule. Hapa nje ninakipanga kuondoka Msambiji huko. Naenda kwa babu namwambia babu, nje nimepata mahe hayo. Maneno yako linifundisha yale nje niming'oa ndemu ubonge la ndemu. Natambia naye nankumbatie hivi nje kuondoka huko.
Hivi wewe, kwa hiyo upo serious kunipa hii 2000?
Shida iko wapi hapo? We kahaba, unajiuza?
Maana sikumbuki kama tulikubaliana kulipana baada ya show. Umetaka, nimetaka, tumefanya. Kila mmoja amefaidi.
Hivyo unanichukuliaje? Hii 2000 yenyewe hata P2 haitoshi. Alafu nilisikia kuonesha Oysterbay huku sielewi unafanya nini. Na je, nalijua hili?
Sasa basi, mpigie simu, muulize mimi huku nafanya nini, maana yeye ndo mwenye majibu ya maswali yako. Alafu toka, maana mwenye nyumba pia anataka kuondoka sasa hivi. Watu wengine bwana, yaani kajileta mwenyewe geto, alafu anataka kulipwa. Mimi mwenyewe namtegemea mshangazi wangu anipe hela, alafu nimpe yeye. Kwanza kanikera, anawezaje kunifuata nyuma nyuma kama mchawi bwana, eh?
Oa, yaani nilivyokuona tu moyo wangu umejaa pa. Yaani mtoto yaani Oa, mtoto umeumbika, unapiga kama Beyonce. Yaani hata mke wangu mwenyewe hana hiyo figa. Kwanza mtoto umeumbika, una manyonyo, oya, una hips, hatari, makalio unayo makubwa balaa. Yaani hata mke wangu mwenyewe hana. Yaani mke wangu mimi yupo flat. Makalio hana, ana manyonyo, ana figa, yaani yupo hivyo, sura yake mbaya. Yaani aniliziki kwanza ndani, yaani nikija kukupata wewe. Yaani kwanza wewe Mungu kajua kukuumba. Yaani umeshushwa. Yaani mtoto, yaani da. Yaani nakwambiaje? Nisaidie.
Mungu anajua kuumba eh?
Ah.
Kwa bonge mimi sikulizishi.
Hamna.
Nakuuliza mimi sikulizishi?
Walishaingia ruba hapo.
Yaani wewe una chochote cha kuniambia kwa sababu habari zako zote zipo hapa. Ndio maana umechukua lile panga lako, umempa yule Makonde sijui nani aleta nyumbani kwa sababu ujinga wako kama huu, si ndio?
Nani? Yaani Makonde kachapanga nyumbani? Oh.
Usijifanye hujui. Wewe si ndio ulompa panga alete nyumbani. Yaani sisi nyumbani kila siku tunakula ugali dagaa. Ugali dagaa tukibadilisha mlenda. Kumbe hela zako unachukua unaletea wanawake, si ndio?
Mke wangu nisikilize. Yaani
Mimi sina cha kukusikiliza. Wewe cha kuniambia nikakuelewa. Sasa wewe leo nitakacho kufanya. Umeona huu mwili huu utanenepa. Chagua bega.
mke wangu sikia.
Na nimekwambia chagua bega katika hili au hivi.
Mke wangu nisikize.
Chagua bega.
Sikiza.
Wewe naona unielewe.
Mke wangu, majirani. Majirani msaada.
Munira, umetoka wapi?
Maswali gani ya kitoto tunaulizana?
Unasemaje?
Nasema kwa mdomo pua inanung'unika.
Nakuuliza tena. Umetoka wapi?
Bwana yeye kwani sishakwambia wewe kitu ambacho sichokielewa.
Yaani umetoka huko unanukia perfume za kiume. Alafu nakuona na shingoni una love bite. Alafu nakuuliza unatoka wapi? Unaniambia niache utoto, au sio?
Ochu. Unajua tabia yako ya kunichunga kama mtoto, mimi sitaki na sipendi kabisa. Wanaume wenzako hapo huko makazini wanapambana, wanavuja jasho. Wewe umekaa tu hapo, huna lolote la kufanya. Eh? Una tofauti gani na mama wewe? Hebu nipishe mimi nikapumzike.
Wewe sikiliza, alafu usinichukulie mimi boya wewe, umesikia? Na usione kama hii sehemu kuja kujificha baada ya kutoka kufanya ujinga wako huko. Unaniambia umetoka wapi au chukua mabegi yako na uondoke hapa. Naongea na wewe na usinitafutie kesi. Oh dada. Karibu.
Asante. Vipi Ochu, kwema? Habari yako?
Bika uye, bibi mtoa pasi. Bika uye, bila mitikasi. Bika uye, bibi mtoa pasi.
Jamani we vipi?
Kumbe mimi mkulima.
Mkulima umelima ufuta hapa.
Dada yangu, naomba maji ya kunawa.
Ukitaka maji nenda Ruvu, Dawasco, sio hapa.
Nataka paja mie.
Akinitoshi kipapatilo.
Nataka paja mie. Lakini toshi kipapatilo.
Akinitoshi kipapatilo.
Kipala mwanangu. Wewe nsamboi wewe mwanangu.
Unajua leo hata wewe mama ni sawa.
Leo utasema yote utayamaliza. Hivi wewe una matatizo gani?
Dada. Na njaa.
Sasa nikwambie, kama njaa inakuuma wewe una meno na yeye iume. Wewe umelima kule. Umechukua miela yako ya ufuta umegila. Hamna hata mtu aliyokugasi. Umeitafuna yote mpaka umevimbiana. Sisi hapa tunakonda unatucheka. Leo tumepata vichipsi vyetu na unavitaka. Chako chako, cha wenzio chako. Bibi uwe na kaba, jishikilie mtoto wa kike.
Naomba kidogo.
Akupe nani? Nani kipara? Wewe tulia kipara. Shika mwanangu jamani.
Mama legesha.
Dada, mimi mdogo wako.
Hebu nipishe huko sina udogo.
Naomba hichi hapo.
Alafu mpango wako wa kujifanya unalia hapa, mama yako ashakufa zamani. Kama unatuletea uchule unaenda kati ya ubani. Umrehemu mama yako labda atakupa kuku. Hivi nini jamani? Jamani, kipara chukua! Kipara!
Dada karibu.
Asante.
Ile imekuwa kama surprise kwa kweli.
Hatujaonana muda mrefu. Yaani wewe hata kupiga simu ndugu yangu inakuwa shida. Mbona unanitenga hivi mdogo wangu?
Dada, mimi siku hizi na mambo mengi sana yani. Ndio maana nakuwa hivyo.
Mambo mengi kuzidi undugu wetu. Hebu jaribu kubadilika bwana. Tunaishi mji mmoja lakini miaka inapita hatuonani.
Nisamehe tu kwa hilo.
Usijali, tuachane na hayo. Vipi? Huyu aliyetoka ndo ifi yangu ni?
Ndio. Ila anazingua kinyama yani. Kisa mimi sina hela, basi ananinyanyasa sana yani. Kila siku tunagombana.
Mdogo wangu, unapiga kazi lakini au unasingizia tu mtoto watu anakuzingua?
Mimi kazi nafanya sana tu. Ila shida Munera anazingua. Kwa sababu mimi hata nikipata hela, mara ataniambia anataka ende out na marafiki zake, ataniambia sijui anataka perfume, sijui anataka mabegi. Kwa hiyo unakuta yani hata nikimpa hela kiasi gani, yeye kila siku nakuwa haimtoshi tu yani. Sasa mimi nitakuwa nafanyaje?
Kama unavyosema ni kweli, basi achana naye, focus kwenye maisha yako. Jitahidi kutafuta pesa, utakuja kupata mwanamke mzuri ambaye mtaendana. Wanawake wako wengi sana hapa duniani, utakuja kupata tu unaendana naye.
Haya mwenzangu, mbona nitizama hivyo kama sanamu?
Unajua Etham, kuna kitu kinanipa wakati mgumu sana, na nilikuwa naomba nikuulize kama hautojali.
Kitu gani hicho?
Hivi wewe na Panjwan kuna mahusiano yoyote kati yenu?
Kwani umeniuliza hivyo?
Nijibu basi.
Aha, unajua Panjwan ni kijana fulani hivi simple, huwa anapenda sana kampani yake.
Do you think silifahamu hilo? Najua, nilikuwa nataka kujua kama mna mahusiano yoyote ya kimapenzi kati yenu, kwa sababu mmeanza kufahamiana kabla yangu.
T, kuna nini leo? Mbona unaniuliza maswali mengi?
Nimejikuta nampenda Panjwan na siwezi kabisa kuficha hisia zangu kwake.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji.